Lakini sasa mimi na operate kutoka hapa Bungoma,
Nani anakuwa?
Si ndio? Na nimekuja mzima mzima na nimebeba mpaka blanketi. Sasa mimi ni mtu ya hapa. Sasa nimelala jana, leo mimi nalala hapa, kesho mimi nalala hapa, kesho kutwa mkinipanga vizuri mimi nalala hapa. Ama namna gani? Mtanipangeko? Ah, mnipange bwana, wacheni mchezo. Sawa.
Hello?
Habari?
Nzuri.
Naomba kuongea na Hana Kache.
Ni mimi naongea.
Ah, asante sana Hana. Mi naitwa William Ruto.
William Ruto.
Eh.
Aha.
Uko salama Hana?
Niko salama.
Ehe, habari za Kwale ama ni wapi huko?
Ni Kwale, ni Kwale. Tunashukuru tuko salama.
Ah, uko Kwale upande gani?
Ah, hivi sasa tuko Ukunda.
Ukunda, eh?
Eh, lakini wanafanya Kwale kule hospitali kule kwa headquarters.
Ah, very good.
Yeah.
Sasa nimekupigia Hana kutaka kukujulia hali na vile vile nijue kama umesha sikiza mambo ya community health promoters.
Eh, nimesikiza.
Ehe.
Mimi ndo coordinator katika Kwale County.
Oh, wewe ndio coordinator. Ehe. Daniel.
Yes.
Kwana atia?
Kwa gũtirĩ na ũũru mheshimiwa.
Uko salama?
Niko salama mheshimiwa.
Eh, habari ya Ol Kalou?
Eh, Ol Kalou si kubaya.
Ehe, habari ya Miragini?
Miragini no kwega.
Okay.
Eh,
Sasa nimeambiwa hukupata nafasi kunitembelea, lakini nimekutana na hawa watoto wako, huyu James na Teresia hapa.
Na Teresia.
Eh, nasikia wewe ndio ulishughulika wakati walikuja kununua pencil na raba huko kwako. So tumeongea na hawa na mimi nitasaidiana na wewe sasa, kwa sababu wewe ndio mwenye kuanzisha, tutasaidiana.
Sasa Mheshimiwa President, hata mimi mwenyewe nilikuwa na kama ningepata nafasi hata mimi kuingia hiyo ikulu yako, hata mimi nitashukuru, sababu hii maneno imeenea sana, na nikipata nafasi kuingia huko,
Basi nitapanga, utakuja ukule lunch pamoja na mimi.
Hata kama ni kukanyaga mguu huko ndani, naomba hiyo tu.
Ngai no mwega ende ciothe nĩ kũrĩ bũrũri mwega ma turete hinya nĩwona amungai atũrie ũro atonde mekae ya mũciĩ igũrũ kwa Jesũ nĩtũgatherania ũguo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania ũguo. Urogoshwa, urogoshwa, urogoshwa wa magegania wambararia, wambararia, wambararia we wa magegania wambararia, wambararia wambararia we wa magegania ukirurie, ukirurie we ukirurie we wa magegania ukirirwe, ukirirwe ai ukirirwe we. Ningefurahi sana kama msichana wangu angepata Mkenya, lakini unajua sasa ni mpango ya Mungu na ni uamuzi wake pia. Kulikuwa na wakati nilikuwa nimesikia fununu fununu hapo, kulikuwa na jamaa sijui alikuwa anaitwa Ochieng, nilikuwa nimemuonaona lakini kapotea, kapotea, sijui kuliendaje.
Ochieng tumezoea kesi zao patanisho, huwa wanapotea hivyo.
Huyu rafiki yetu alisema ni Kalasinga nusu na Mkamba nusu. Ndugu viongozi wa Makueni, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Mbaitũ mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Mwĩai ataĩwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi. Asanteni sana, asanteni sana.
Mumeniambia kuhusu maneno ya ndugu yangu Stephen. Stephen ni ndugu yangu mkubwa, na akiwa tayari kufanya kazi na mimi, mimi niko tayari kufanya kazi na yeye. Mnajua, niliwaambia wakati nilikuwa hapa, kama mnakumbuka, niliwaambia Mungu akinijalia niunde serikali, nitatafuta ndugu yangu Stephen nimshirikishe katika kuendesha hiyo serikali. Si namna hiyo? Na mimi nataka nimjue. Mimi mwenyewe nimemtafuta huyo Stephen, nimeketi chini na yeye, nikamwambia ndio hii serikali, tuende pamoja. Akaniambia kwanza anataka kujaribu ya upinzani. So, wacha ajaribu kidogo, alafu tutaona vile. Watu wa Homa Bay, hamjambo? Amosou jothurwa. Jothurwa untie? Si mimi niliwaambia ya kwamba wale majamaa hawawezi kuniweza? Si niliwaambia? Lakini sasa nyinyi, hata nyinyi naye mko na maneno. Eh? Unajua sasa Agwambo huko kwetu, hata kwa kina Rigathi, Agwambo alipata 25%, huko kwetu akapata 28%, hapa mlinipatia 1%. Hapana. Nyinyi. Na nilikuwa nimewawarn, nilikuwa nimewaambia mkiendelea na kunibagua nitawashtaki kwa Mungu nyinyi. Eh?
Nageni mbadada. Yoya. Amale yoya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Isiolo nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Ala. Wangwana wa Isiolo. Sasa barabara ya lami itaenda mpaka Kulamawe, iende mpaka Modogashe. Na itoke Modogashe, hiyo barabara vile vile itaenda Samatar, alafu iende Wajir, alafu iende Tarbaj, iteremke Elwak mpaka ifike Rhamu na ifike Mandera. Hiyo barabara ndio itafungua sehemu hii iwe transport corridor mpya ambayo italeta maendeleo katika sehemu hii ya watu wa Isiolo County, watu wa Mandera County, watu wa Garissa County, mpaka watu wa Wajir na watu wa Mandera. Tunaelewana jameni? Na hiyo barabara tumeweka pesa ya serikali bilioni 100 kutengeneza hiyo barabara, na hii barabara kutoka hapa mpaka ifike pale Modogashe itakamilika ikifika mwaka ujao.
Mnanielewa? Si tunauza kahawa ng'ambo? Si tunauza chai ng'ambo? Si tunauza maziwa ng'ambo? Tukiuza nyama ng'ambo iko makosa? Iko makosa? Sasa kuna watu wengine wajinga wanatuambia ya kwamba tusichanje ng'ombe yetu ndio tukose soko ya kimataifa. Sio ni ukumbavu? Ama mnasemaje jameni? Mimi nawauliza watu wa Garissa, tukiweka pesa ya serikali kwa mambo ya restocking iko makosa? Iko makosa? Mimi nawaambia hawa watu wametuzoea siku nyingi, lakini watakutana na mimi kwa sababu ni watu wako na kiburi sana. Sasa wewe mtu ya Garissa, nataka nikuulize, wewe unaenda kumsikiza mtu ya kupanda ndengu ati anakuambia usichanje ng'ombe yako, yeye hana ng'ombe. Wewe utafuata hiyo maneno ya mtu ya, eh? Na wewe umekuwa ukichanja ng'ombe yako miaka hii yote, alafu mtu akuja hapo na Kiingereza na Kiswahili kingine akwambia ati usichanje ng'ombe yako. Ati kuna mtu mwingine sijui anaitwa Bill Gates, sijui nani. Bill Gates ako wapi hapa Garissa? Kuna Bill Gates hapa Garissa? Si hii ng'ombe ni ng'ombe yetu? Si hawa madaktari ni madaktari wetu? Si hii dawa tumetoa hapa Kabete? Sasa Bill Gates anaingilia wapi hapa ndani?
Hiyo ni mambo ya upumbavu na wakwende kabisa. Lakini sasa Bishop, imefika wakati ungesema this is my dear wife. Ama namna gani? Nasema this is my dear wife. Hata ukisema sweetheart hakuna shida. Sasa unajua sasa hii modesty ya Wakale hii upunguze kidogo. Atasikia mzuri. Kwanza hiyo ulikuwa unasema ati akifika nyumbani lazima umuintroduce ndio asikuletee tabu nyumbani. Kama ungesema this is my sweetheart, mambo ingekuwa mzuri hata zaidi.
God have mercy upon us.
Kurudi katika siasa ya ukabila. Kenya hii itapiga hatua ya kwenda mbele. Kila kiongozi, kama unatafuta MCA, kama unatafuta mjumbe ama governor ama senator ama women rep ama rais, usitafute uongozi kwa sababu ya kabila yako. Hauwezi kuwa kiongozi eti kwa sababu unawakilisha kabila yako. Tafuta uongozi kwa sera na ajenda, yale utafanyia Wakenya. Wakenya watachagua sera, sio kabila. Na mimi nataka niwapatie free advice wale wote ambao wanaota ndoto eti watatembea na kabila yao, eti watatuuzia ati wao wana represent kabila yao, ya kwamba Wakenya wamechanuka na Wakenya wanataka kujua sera ni gani, ideas uko nazo, kama uko na track record, ndio waweze kukuchagua. So mimi nawauliza, kwa sababu nasikia sasa tumeanza tena eti kurudi nyuma kuongea mambo ya makabila. Nikiita watu nyumbani wanalalamika, nikienda kanisani wanalalamika, nikienda kutoa matoleo kanisani wanalalamika, nikipatia mtu pikipiki ama bodaboda wanalalamika. Sasa my friends, kwani nyinyi hamuna kazi ingine ya kufanya? Wewe nani, wacha kusukuma wananchi wewe. Unasukuma wananchi waende wapi? Bure kabisa. Si hata mubadilishe tactic kidogo. Sasa ile ya zamani mnaendelea tu naye. Ile ya zamani mlisema ati Moi hakushinda, Moi akakuwa rais. Mkasema Kibaki hakushinda, Kibaki akakuwa rais. Mkasema Uhuru hakushinda, Uhuru akakuwa rais. Sasa mtawezana na hii ya hustler kweli?
Bungoma hamjambo? Bungoma mulembe? Muli mwoyo? Muli balamu? Musangalile? Mwami Yesu yitsomiywe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Bungoma. Hey!
Mbele Magari Mombasa, the best car dealers. We do our sales in cash, hire purchase, sacco or banking finance. To our clients, we do free pickups at airport or SGR. You are all welcome to our services.
Nimejibu huyu muungwana ameniuliza maswali hapo. Huyu bwana Bare. Wewe Bare, usitoroke. Kuja hapa. Kuja, kuja bwana Bare. Kuja, kuja. Kuja, kuja, kuja hapa. Huyu bwana Bare, huyu alisema unaitwa? Unaitwa nani?
Mohamed Mahmoud Bare.
Anasema Mohamed Mahmoud Bare. Sasa huyu Bare ameniuliza wewe ni nani? Sasa si nilikwambia jina yangu? Si nilikwambia jina yangu? Sasa unakumbuka?
Eh? Unakumbuka jina yangu sasa? Sasa mimi ni nani? Hebu kuja jibu hapa. Eh? Unakumbuka jina yangu? Eh? Unajua? Haya, sema jina yangu naitwa nani?
Madaxweynaha Ruto.
Oh my goodness. It's a wonderful Kenyan boy. Asante sana jamaa muungwana, asante sana.
Mambo ya ndoa ni magumu, lakini lazima unashikilia. Usisikie porojo, usisome simu sana, SMS ni nyingi na inatoka mpaka hata wale watu wanataka kuvunja ndoa ya wengine. So usisumbuke sana na simu, wachana na simu ya mzee, wewe wachana na simu ya mama. Wewe endelea na kazi yako, simu ni ya mambo, iko na maneno yake, si ndio jameni?
Mimi nataka niseme hivi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nataka niwaambie, hapa Isiolo, Marsabit, tumekuwa na matatizo ya watu kutoka nchi nyingine wanalete madawa ya kulevya hapa, wanauzia watoto wetu. Mimi nataka niwaambie, hawa wenye kuuza madawa tutawasafirisha. Hakuna vijana wa Kenya watalishwa madawa hapa Isiolo ama sehemu ingine yoyote ya Kenya. Nasikia wale watu wa madawa wameleta hawa vijana kuja kupiga kelele hapa. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri. Mnanielewa? Hakuna mtu atatoka nje ya Kenya akuje hapa aseme ya kwamba madawa itauzwa tauni hii. Hakuna madawa itauzwa Isiolo. Na mujaribu mtaona. Nyinyi mnanielewa? Yes.
The best car dealers. We do our sales in cash, hire purchase, sacco or banking finance. To our clients, we do free pickups at airports or SGR. You are all welcome to our services.
Time ukiwa bado kijana, although bado wewe ni kijana, lakini ukiwa kijana kijana zaidi, hakuwezi kosa kuna kadem fulani ulijaribu kuingiza box, akakataa story yako. Tuseme ukweli.
Sasa hiyo mambo bado wewe utanisplash kwa watu wanijue.
Ah, tunaweza penda tu kujua kitu moja. Ukikutana na huyu dem mwenye ulijaribu kumninia akakataa, unaweza mwambia nini sahi?
Kwanza wacha nikueleze. Nilikuwa form 1.
Ah, kuisha. Ah, nilijua huwezi kosa.
Sasa kuna dem alikuwa baba yake ni dere. Na unajua walikuwa kidogo Wako juu.
wako juu. Kabisa.
Sasa na mimi kujaribu kumwahi pale, vipi? Akanionyesha dust sana.
Ala.
Akasala, nilisikia vibaya jo.
Akakwambia, "Jo, Willy, hutoshi mboga."
Wewe hufai bana.
Ai, ai, ai. Sasa dem kama huyo ukakutana.
Lakini nishamkuta. Nishamkuta hata sio sasa, nyuma pale. Baada ya mimi kumaliza chuo. Sasa kwa mbali, unajua sasa aliolewa pale village. Sasa ni mama tu wa kule village. Na ananiheshimu Kwamba yule jamaa nilimuona kidogo ameregea, kumbe sasa ni jamaa wa nguvu.
kabisa. Inafaa siku moja umnunulie tu kakuku na umpatie lift jo kwa hii Hustlers Ride hapa hivi.